Kwa mwaka jana tujui inawezekana mpaka sasa hivi. Hivi huwa mnawezaje kuwa yani kwa siku mnaposti picha tu video mnajisnap na wapenzi wenu, huwa mnakuwa ni mganga gani mnamtumia mpaka mnafanikiwa kiasi hicho? Mwaka jana ndugu yangu kuna binti ambaye alikuwa mmetekana, kwake anaposti, kwako unaposti, mmeisha wapi?
Kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati mnapostiana watu wanajua kabisa maisha yapo hivi. Kuna maisha ya mapenzi, kuna muda mna stop. Yes, iko hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi kwamba yule binti haupo naye tena?
Hapana.
Shughuli imeisha.
Au bwana?
Sasa hivi huoni kwamba tikacheka kicheko fulani yani kwanza hivi huoni kama inakuwa ni vibaya? Yani mnapostiana lakini mwisho kwa siku mshangaa tena mnaachana. Kwako haikupunguzii kitu chochote kile muda ambao mtakuwa mmeachana?
Kuna wakati kila kitu bwana wanakwambia, kuna wakati kila jambo huwa lina mwanzo, huwa lina mwisho. Umeona bwana, sisi vijana tunahangaika huku na kule. Umeona? Kwa hiyo kuna wakati unakuta mambo yanakuwa sawa, kuna wakati mambo yanakuwa tofauti. Hivyo yakiwa tofauti, mkiwa mwendani amfanye nini?
Yeah.
Mna shida, lazima mtaachana, mtafanya nini?
Yeah, so kiufupi hata zile video clip nazo zimefutwa
Instagram
Instagram.
Hapana, zipo.
Ukiziona una feel aje?
Naam.
Ukiziona unajisikiaje?
Kwa sababu ni mtu niliyekuwa naishi naye, si kwa mabaya, si kwa nini, fresh, kwa sababu alikuwa ana support mitikasi zangu.
yeah.
Siwezi nikafuta kitu chake kwa sababu alikuwa ana support jambo langu.
Huwa mnakutana na mnapiga story kama washikaji ama?
Mara nyingi. Kama kawaida tunapiga story.
Na baki ya simu bado uko nayo. Una view status zake, ana view za kwako.
Nayo, namba yangu anayo. Fresh.
Mbona alikuwa mzuri sana yule dada, kwa nini ulimwacha?
Inategemea sasa. Umeona kwenye mambo ya kuachana hapo, kila mtu unakuta.
Kwa hiyo wimbo mlikuwa mkikaa unamuimbia sana yani.
Hapana, sipendagi kumwimbia imbia mara nyingi.
Nitakupatia manka yupo Nkuhungu huko.
Pendagi ulikuwa nini kitokea ndio mpaka mkaachana?
Kuna mambo tu mengine.
Basi ngoja tukuulize hivi. Kitu gani kikitokea kwenye mahusiano yako wewe unaachana na huyo mtu yani huwezi kumvumilia?
Nikishajua cha kwanza kama hatuendani na mimi au hana future na mimi. Umeona bana,
Hebu vaa kabisa hizo headphone.
Umeona bana, tukawa hatuendani, hana uelewa mkubwa, nikajua kanichiti, siwezi nikaishi naye. Yes.
Kwa uelewa yani hapa nazungumzia akili, lakini pia yani upo na mtu lakini ana plani zake zingine na bwana wake mwingine anayempigia picha kichwani.
Yeah. Ana yani yeah.
Hiyo kweli mzee, piga kushoto yani.
So anakuwa nayo tu kwa ajili ya kujishoot video clip.
Yani wewe mtu upo naye ndani kila kwambia, yani kwa mfano mimi hapo mbeleni mimi na bwana wangu. Yani wewe kashakutoa kwenye listi. Yani kwamba